Niseme Nairobi tuko na amani, tunaendelea mzuri kwa sababu Kasongo alisema vijana watapata kazi. Na kusema ukweli, mimi Mheshimiwa Jane nataka kukataana na wewe, niseme Kasongo ametengeneza kazi. Yule kijana yote ako na degree, mwenye hana, yule hajaenda shule, wamama wote, kama hauna kazi ni kukataa, kwa sababu tulibadilisha hii na tukasema sasa Kenya ni nchi ya goons. Vijana wote wamewekwa huko wakuwe goons wenye hawana kazi. So hivyo ndio president anataka hii nchi ikue. Kama wewe hauna kazi unakuja unakuwa goon. And the worst ni kuwa mpaka wabunge wameanza kuwa recruited pia wao wakuwe goons. Juzi pale Kiambu uliona wazee, those who qualify to be our grandfathers, because of protecting ile cultural shrine ya Wakikuyu, because they don't want to lose their culture. Kasongo wabunge wake wanaenda kupiga hao wazee tear gas, wanatumia pia vijana waende wakapige hao wazee. Tunawaambia laana iko, laana, heshima sio utumwa. Na sijui huyu William Ruto anakuaga shida na nini na Wakikuyu, kwa sababu huko ukiangalia huko ndio ako na haja na kupiga baka baba zetu, baka babu zetu. Mimi wa Masai nawatolea kofia kwa sababu nyinyi wenyewe najua your culture hamjawahi ashiria, mnaendelea nayo vizuri, na tafadhali nawaomba hata akikuja kuwaingilia msikubali. And I know with our party leader here, Rigathi Gachagua and our elder, najua hiyo maneno ya wazee lazima tushughulike, tuhakikishe hiyo culture, hiyo shrine lazima even our community iheshimiwe na wazee hao waheshimiwe na tuendelee vile inafaa. Ya pili, jana tumekuwa pale Kikuyu. Kikuyu was a very peaceful meeting, lakini Kasongo ameamua wakiwa na mbunge yake Kimani Ichung'wah, polisi na goons, mkutano haitafanyika. Mimi nauliza Kimani Ichung'wah, wewe unatumiwa na Kasongo na utatumika, but one day your usefulness inakuja kuisha. Wakati itaisha, wewe ndio utakuwa next na wewe ndio utakurwa. Rigathi wa Gachagua si alikuwa hapo? Si walikuwa wanazunguka naye hapa Kenya? Si Edi anaumizwa? Si Edi anaumizwa? So Kimani Ichung'wah, please heshimu watu. Kikuyu ni Kenya na ni yetu sisi wote, na kila Mkenya ako na ruhusa ya kutembea kila mahali akiongea na wananchi, ndio tukifika 2027 tuweze kuweka hii serikali nyumbani. Ya mwisho, yeyote yako hapa kanisa, tafadhali hakikisha uko na kura. Register as a voter. Hata kama hauna sababu ya kutoa Kasongo, ya kwenda kupiga kura ama ya kutoa Kasongo, huyu Seki Kasongo akirudi anaweza mhanga. Anaweza mhanga. Kama anamuhagaisha na anataka kura tena, na wakati hataki kura tena, si anaweza muua? Si anaweza muhanga? Kwa hiyo sababu peke yake, amka mapema, piga kura kwa United, kwa alternative government, tuhakikishe Kasongo ameenda nyumbani, ndio usave maisha ya nani? Ya huyu Seki. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana upande wa kanisa na viongozi wetu, our principals na kanisa lote. Mungu asifiwe. God is good and all the time. Mimi naitwa Geoffrey Wandeto, mbunge wa pale Tetu, Nyeri. Pale Dedan Kimathi alitoka, pale Wangari Maathai alitoka, na pale mashujaa wengi kwa nchi hii wametoka. Mimi ningetaka kusema kwa kifupi. Ya kwanza niseme ya kwamba ile maneno ambayo tuliona jana, these are called kicks of a dying horse. Msijali, tuendelee viongozi wetu kufinya, Farasi iko karibu kukufa, imebaki miezi ingine 15. Na kama mnaona inapumua, muendelee kufinya zaidi. Jambo la pili ni kuambia wale ambao wamepanga hii ukora, wajue hii ni chui ambao wameleta nyumbani, wanailea kama paka. Ikiwa kubwa, hata wao wenyewe itakuja kuwaumiza. Violence begets more violence. So those who are organizing goons, I want you to be very, very careful. Ya mwisho, Rais William Samoei Ruto, wewe Uhuru Muigai Kenyatta alikuruhusu uzunguke Kenya hii yote. Pale kwetu Tetu karibu tukutafutie nyumba ya kulala kwa sababu ulikuwa pale kila weekend. Ruhusu viongozi hao wa upinzani ama alternative government pia nao wazunguke vile wewe ulipewa nafasi utafute uongozi. Kenya sio yako peke yako, we have options and Kenyans should be allowed to pick the leaders that they want. Ya mwisho, jamii ya Maa, ningetaka kuwashukuru sana vile mmeunga kiongozi wetu Rigathi Gachagua mkono hapa Kajiado na kule Narok. Niwatie moyo, niwaambie you are on the right side of history. May God bless you.
Thank you, Mheshimiwa Watetu. Mheshimiwa Riggy G, kuna viongozi wa MCAs ambaye nimewapita kidogo, nitawaambia tu wasimame. Mheshimiwa Sam Kango, Kago wako hapo, asante sana. Mheshimiwa Mwangi, asante sana, na Mheshimiwa Kagori ako wapi? Thank you very much. Asante sana. Pole. These are sitting MCAs. My colleague senators, please come. Commissioner.
Asanti sana Seneta Seki. Kwa majina naitwa Seneta John Kinyua kutoka Laikipia ama Ekenyua. Ekenyua inamaanisha kumepambauka. Mwashamu askofu wetu Hezekiel Meki pamoja na mchungaji Elijah. Viongozi wetu tukiongozwa na aliyekuwa naibu wa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, waziri wetu Dr. Matiang'i pamoja na waziri wetu Mheshimiwa Wamalwa na nyinyi nyote katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku ya leo nimekuja ndio tuweze kushirikiana na nyinyi, na mimi kile ambacho kimenifurahisha ni ya kwamba yale ambayo askofu umetuhubiria. Umetuambia kwamba kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Ukatuambia kwamba tutoe alafu tumjaribu Mwenyezi Mungu. Na mimi nina hakika tukimjaribu Mwenyezi Mungu ataweza kufanya yale ambayo amesema. Mimi nataka kushukuru naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nilikuona pale Ol Kalou ukimwambia rais wa Jamhuri ya Kenya ukweli, ukamwambia wewe umedanganya wa Kenya kwamba utatengeneza barabara, nikaona amekubali. Ukamwambia kwamba wewe vijana wetu umewatesa, wengine umewapiga risasi ya mguu, wengine umewaua. Nikaona anatingiza kichwa, amekubali. Baada ya yeye kutingiza kichwa kukubali, akakunywa maji. Ni kama ng'ombe ametoka malishoni, ameenda kukunywa maji, inamaanisha amemaliza. Nakushukuru sana. Nakushukuru kwa sababu Biblia inasema ya kwamba waoga hawataona ufalme wa Mungu. Na wewe ni mwanaume. Seneta wa kutoka Nyandarua, Methu, akamwambia ukweli peupe kimachomacho. Sasa hivi jana nilisikia viongozi wakimwambia kwamba, wakisema ya kwamba rais anapaswa kuheshimiwa, viongozi wanapaswa kuheshimiwa, lakini hakuna hata kitu kimoja ambacho aliambiwa si cha kweli. Aliambiwa yale mambo ambayo alipaswa kufanya na yale ambayo hajafanya. Kwa hivyo hakuna mtu yeyote ambaye anakosewa heshima ukiambiwa yale mambo ambayo haujafanya. Hatukumchagua rais awe akituambia mambo, tulimchagua awe akitenda mambo. Ukisoma kitabu kitakatifu cha Mungu, Mithali 6:16 mpaka 19 inasema ya kwamba, inasema hivi, eti yule ambaye ako na macho asiwe na macho ya kiburi. Alafu inasema hayo ndiyo mambo Mungu anachukia zaidi, macho ya kiburi. Mungu vile vile anachukia ulimi mdanganyifu.
Na nyinyi mnajua yale Mungu akichukia, mimi nasikia ni nani, ni kama mtu fulani alikuwa akilengwa. Mungu anasema vile vile anachukia mikono ambayo inaua wale wasio na hatia. Vile vile ukisoma kile kitabu kinasema ya kwamba Mungu anachukia moyo unayopanga maovu.